Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Tuko ndani ya Serena Hotel. Serena Hotel ni hoteli moja nzuri sana, 5-star hotel iliyoko hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ukiwa una mikutano, ukiwa una chochote kile unataka kufanya, iwe ni harusi, hakikisha unakuja Serena Hotel, hautajutia. Ndani ya studio siku ya leo niko na Dr. Mwaka. Vitu anavyoniambia ni vizito, ni vizito. Nina maswali mengi sana ambayo hata sijui ninaanzia wapi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ananijibu. Dokta, umeongea mambo mengi lakini mimi kama umenichokoza.
Naam. Sawa.
Yeah, umenichokoza especially kwenye issue ya damu ya Yesu.
Naam.
I thought I knew things. But kwa sababu wewe mnakomaa zaidi na Agano la Kale na vitu vya Agano la Kale, lakini mimi ninajua damu ya Yesu inatosha. Damu ya Yesu ina uwezo wa kufanya mambo mengi na nimeshayaona yakitendeka. Hebu tuongelee kuhusiana na hapo. Sijui kama unaelewa vizuri damu ya Yesu. Hebu naomba uniambie unaelewa nini kuhusiana na damu ya Yesu. Labda na mimi nianze kukuchallenge sasa, maana umeongea nimenyamaza kimya.
Labda nikuulize kama wewe unaielewa damu ya Yesu vizuri. Damu ya Yesu nguvu yake, tone lake moja likidondoka hapa, hii ardhi itabinuka. Ardhi ya saba chini ndio itakayokuja juu. Sisi wote na kila kilichopo kitapotea. Hiyo ndio nguvu ya damu ya Yesu.
Glory to God. Amen.
Sijui kama unanielewa vizuri. Labda nirudie kumwambia mtu ambaye amekaa tu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kirahisi rahisi tu.
Yani tuko pamoja. My God.
Damu ya Yesu uzito wake, tone moja likidondoka ardhini, hii ardhi itapinduka. Ardhi ya saba kule chini ndio itakuja juu, na ardhi hii itakuwa ndio ardhi ya saba, na kila kiumbe kitapotea. Tafsiri yake ni kwamba damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya bomu la nyuklia mara milioni moja na moja.
Glory to God. Hallelujah. Tuko sawa sasa.
Tuanzie hapo.
Tuko sawa.
Shida iko wapi? Do we believe in Jesus? In which extent? Hapo ndo kwenye shida. Ngoja niweke hivi. Yesu alivyosema imekwisha, Yesu alayhi salatu wasalam, sikumpa heshima yake. Alivyosema imekwisha, kwa rehema yake yeye, kwa kuja kwa neno lake yeye na mafundisho yake yeye. Tafsiri yake unaijua Lilian? Ni kwamba alitufungulia bank accounts sisi wote, akatuwekea na initial deposit. Watu wa banking wanajua kwamba wote tulifunguliwa akaunti za rehema, tukawekewa na deposit ya kufungulia akaunti ya rehema. Kila mmoja anayo. Tatizo ni moja. When did you put another deposit?
Tunafikiri mimi najua kwamba akishaweka yeye deposit imekwisha.
And that is where you are taking it very wrong.
Mimi najua ameweka deposit lakini I'm done.
Kwa kitabu gani kwenye Biblia Yesu alimwambia kijana, kauze kila ulicho nacho, uweke hazina yako mbinguni, kisha uje unifuate?
Yani ndio. Ndio.
Tafsiri yake unaijua? Kauze kila ulicho nacho, ukaongeze kwenye ile account ambayo nimeshakufungulia tayari, halafu uje unifuate.
Nimekuelewa.
Baada ya hapo, whenever you want to withdraw, you can withdraw. Shida ya sisi wa dunia ya leo, tunahitaji kuwithdraw mahala ambako hatuja deposit.
Jesus.
Ile ile initial deposit aliyotufanyia Bwana Yesu Kristo alayhi salatu wasalam, hiyo hiyo upewe nyumba, hiyo hiyo Bwana anakuja mbele zako upewe gari, hiyo hiyo Bwana anakuja mbele zako nipone magonjwa, ile ile aliyoweka yeye ndio anataka withdraw kila siku. What happens ni kwamba kweli ilikuwepo na umesha withdraw, umesha kausha yote na account iko dormant. That is why unaomba maombi yako hayajibiwi, kwa sababu hauna hazina yoyote mbinguni, account yako imekauka.
Masakata sotobo.
Hiki mashehe zetu na watumishi wetu wa Mungu hawatuambii ukweli. Unapofunguliwa account, wewe sasa hivi una mtoto wako, umemfungulia account benki, utaka pesa ya kianzio 300,000, 500,000, milioni, sio?
Ndio.
Wewe ukishaondoka, yeye ana hiari mbili. Aidha achukue zile zilizomo atumie mpaka ziishe na account ifungwe, au atumie ile kama nyenzo, achukue pesa zingine aweke, akihitaji kuwithdraw anakwenda na ATM.
Au aongeze.
Sasa hivi tulichowekewa na Bwana Yesu ndio tumesha withdraw chote na tumesha kausha. Na ndio maana maombi ya wengi hayajibiwi, na mtanibisha huko mlipo, lakini jiulizeni, yanajibiwa? Hayajibiwi kwa sababu hakuna hazina mbinguni. Nini tufanye? Labda nikwambie hicho.
Ndio nataka kukuuliza yule ambaye anaangalia na anataka kudeposit, nafanya nini kudeposit?
Swali zuri sana.
Yeah.
Swali zuri sana. Kwenye Biblia tunaambiwa mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kama nafsi yako.
Unajua maana yake?
Elezea.
Kile unachokipendea nafsi yako ndio umpendee mwenzio.
Jesus.
Lakini kwa bahati nzuri Qurani haikwenda mbali, ikasema lan tanalu albira ba'da bismillahir rahmanir rahim, lan tanalu albira hatta tunfiqu mimma tuhibuna, hamtaiona khairi ya Mwenyezi Mungu. Tafsiri rahisi au tafsiri nzuri, hamtaiona khairi ya Mwenyezi Mungu, hamtayaona matendo makuu ya Mwenyezi Mungu hadi mtoe katika vile mnavyovipenda. Tafsiri yake unajua Lilian?
My God.
Najibu swali lako.
My God.
Lile gauni zuri unalolipenda lile ndio unatakiwa umpe rafiki yako, jirani yako. Leo ukitoka hapa, na wewe nakwambia unanisikiliza, ukitoka hapa nenda nyumbani, chukua viatu vyako vyote, chukua nguo zako zote, tafuta vile unavyovipenda, yani kile ambacho ndio your favorite, kile ndio inabidi ukakitoe leo ukampe jirani yako. Kama ni shati lile ambalo ndio unalipenda kuliko yote, hilo ndio inabidi ulitoe umpe jirani yako, kwa sababu huo ndio muujiza. Kutoa katika vile unavyovipenda ndio muujiza. Kutoa ulivyovichoka hata watenda dhambi wanafanya.
Nimekuelewa baba.
Sijui naeleweka vizuri.
Sana.
Kutoa kile ambacho ndio roho yako, huo ndio muujiza namba moja, na hapo ndipo mnapoweka hazina mbinguni. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu alivyoumba sasa, unapo deposit kwake, yeye hana interest kama hizi za benki zingine. Nimeona juzi CRDB wanasema ni 9% interest mwaka mzima. Yaani mimi naweka hela yangu mwaka mzima unipa 9%. Sio? Mungu ukiweka leo, leo leo tayari imesha kwenda 1,000,000. Leo leo, sio kesho wala mwaka mzima.
Asante Baba. Asante baba.
Swali ni moja, je, umetoa kweli kwenye kile unachokipenda? Na kuuliza wewe unatazama leo, lini umetoa kile unachokipenda? Una mke unampenda, unamtoa huyo huyo, unasema jirani yangu hana mke, anatamani apate mke mzuri, uwezo wa kuoa hana, mimi na uwezo naweza kupata mwingine. Unasema namwacha mke wangu huyu amuoe. Wangapi wamefanya hivyo? Sisi tunaenda kanisani, tunaenda misikitini, benki una milioni 10, kanisani unapeleka laki. Una akili wewe?
Zero kabisa kichwani.
Yaani unamficha nani? Mungu? Hivi tuambie ukweli, katika ile milioni 10, hiyo laki ndio unayoipenda sana?
Yesu wangu.
Halafu unasema God I come before you in Jesus name. Wewe
Aibu una.
kwa damu ya Yesu, wewe. Halafu huyu anasema damu ya Yesu, anasema wanaole msemo wao, gari langu linalindwa na damu ya Yesu. Halafu anaweka insurance ya nini? If you really believe in Jesus na gari lako linalindwa na damu ya Yesu, unaweka insurance ya nini?
Unajua nguvu ya damu ya Yesu wewe?
Kuna mmoja alijibu akasema, oh, trafiki wasinikamate. Kama wewe Yesu unamjua vizuri wewe. Damu ya Yesu ikisimama, gari halina matairi mazima, yataonekana yote mapya. Ukipita mbele ya trafiki kila kitu kitakuwa sawa sawa. Hakuna vibali pale vitaonekana kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Oh my God.
Huyo ndio Yesu ninayemjua mimi. Wewe unasema mimi nyumba yangu inalindwa na damu ya Yesu, halafu pale mbangoni eti KK Security. Wewe, are you serious? Sasa, haya ndio maisha tunayoishi leo. Kwamba tunajifanya tunamtegemea Yesu kinafiki, lakini kumbe tuna ya kwetu.
Ili tuonekane tu kwamba yeah.
Unasema natoa, kumbe unatoa kile ulichokichoka, kile usichokipenda sana, kile cha ziada. Bwana Yesu alisema huyu mama ametoa sadaka kubwa kuliko nyie wote, sababu ametoa kile alichokuwa amebaki nacho.
Kuliko wenyewe wengine.
Nyie mnatoa vile vya ziada. Swali linakuja, unasema unataka aweke hazina mbinguni, unaweka nini? Ile 1000 yako iliyochoka choka? Yaani mnamuona Mungu ni nani yani? Yaani mnamuona Mungu vipi yani? Unajua sometimes
Mungu tusamehe, Mungu aturehemu.
hamna kurehemu kwa hivyo. Na ndio maana maombi yenu hayajibiwi. Kama unataka maombi yako yajibiwe, cha kwanza ondoa mafarakano yaliyoko baina yako wewe na Mungu, kwa sababu unayo mengi na jinsi imekujaa mwilini, kwa sababu unatukana, unadanganya, unasengenya, unazini, na hiyo vinakufarakisha wewe na Mungu. Tutaanzia hapo.
Sawa.
Lazima uondoe mafarakano yaliyoko baina ya wewe na Mungu wako. Hiyo ni lazima. Sasa utachagua mwenyewe ufuate mafundisho katika Agano la Kale, utumie maarifa kuondoa yale mafarakano, au utumie imani kama unayo, lakini
Yes.
ili kuondoa yale mafarakano. Mungu, nakuja mbele zako, naomba niondokane na mafarakano yaliyo baina ya mimi na wewe, nifungulie njia zangu, nisamehe makosa yangu. Kama imani hiyo unayo, well and good, damu ya Yesu inatosha. Ila nakwambia hivi, kama watumishi wa Mungu wa sasa hawakuwahi kumuona Yesu wakaamini kwa kusikia, wale walioishi naye asubuhi na jioni, imani yao haikufikia hata mbegu ya haradali.
Hebu be very careful kabla hujajidanganya danganya kuhusu imani yako ya unafiki. Kwa hiyo cha kufanya, narudia tena, kwanza ondoa mafarakano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kwanza hiyo haikwepeki. Kwa sababu hii ya kusema eti kwa jina la Yesu, unajua kinachotokea nini? Yaani unampiga chenga Mungu. Yaani kama vile umemtibua Mama Samia alafu unakwenda kwa makamu wa rais. Yaani nampiga Mungu chenga. Yaani huku si nimefarakana naye, inabidi nitengeneze amani na yeye kwanza. Si kuna mtoto wake kipenzi hapa, acha nipitie kwa huyu. Sasa wakati unapitia huku Mungu anakuona, ndio shida. Yaani wewe unampiga chenga Mungu, una akili kweli? Ondoa mafarakano baina yako wewe na Mungu wako kwanza. Hii haijalishi wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, ondoa kwanza hayo. Chagua. Kama una imani ya kutosha, tumia imani yako kuondoa mafarakano yako wewe na Mungu. Na ishara huwa zinaonekana. Siku nyingine nitafundisha ishara zinakuwaje mafarakano yakiondoka. Cha kwanza, mojawapo sura huwa inang'aa. Mafarakano ya wewe na Mungu yakiondoka, lazima ung'ae hata usipotumia cream. Cha kwanza. Nyingine nitafundisha siku nyingine. Cha pili sasa, hakikisha unajaza hazina yako ile ya bank account, ifungue, halafu weka pesa. Na kuweka pesa ni mambo mawili. Toa kubwa au toa ndogo kwa ukubwa. Kuna theory inasema hivi, kama huwezi kufanya mambo makubwa, basi fanya madogo kwa ukubwa.
Nikuelewa. Kwa ukubwa.
If you cannot do great things, do small thing in a great way.
In great way.
Kwa hiyo wewe una mapesa, una mamilioni, hebu kata nyingi toa, kwa sababu aliyekupa hata usipozitoa akiamua kuzichukua anazichukua tu. What are you scared of? What are you scared of? Sababu unasema mimi na milioni 400, bora nitoe shilingi nitoe milioni 2. Seriously? Mimi nawaambiaga hivi, kama huwezi kutoa chote, basi toa angalau nusu. Huwezi kutoa nusu, toa angalau robo. Kama una nyumba 4, hebu sema hii moja hii, hebu nimtolee Mungu.
Amina.
Ukifanya hivyo, angalau basi kaimani chako kameanza anza kidogo.
Amina. Amina.
Una magari matatu nyumbani, basi toa moja, sema ili namtolea Mungu.
Amina.
Yaani unaenda una drive gari, unachukua shilingi 200,000 unanunua petroli petrol station, ile 10,000 inayobaki ndio unampa Mungu, sema nimeweka hazina mbinguni.
Aibu, aibu.
Hakuna hazina mbinguni ya hivyo. Kwa hiyo tutoe. Tena kuna siku nitakuja kufundisha somo la kutoa hapa, Lilian.
Sawa.
Toa kwa kadri inavyowezekana. Toa hadi kakuumeume hivi. Yaani useme, ila nimetoa kikubwa, hapo ndio umetoa.
Kikuume haswa. Yeah.
Lakini cha pili, naomba nimalizie.
Yeah.
Una kidogo hauna kingi. Basi badala ya kumpa mtu kwenye kituo cha watoto yatima, sisemi wasisaidiwe, wasaidiwe. But that is very easy. Everybody can do that. Toka, nenda kijiji ambacho watu hawafiki. Nenda mitaa ambayo watu hata wa NGOs hawapajui. Get there. Toa kule. Zile hatua zako zitahesabiwa kuanzia kwenda na kurudi.
Na kurudi.
Jua linavyokuchoma litahesabiwa kwenda na kurudi, na vyote vitajazwa kwenye akaunti yako. Siku ya withdraw huongei mara mbili.
Amina. Amina.
Siku ya withdraw, Lilian, huondoi. Na ndio maana mnasemaga, oh, sijui ameenda kwa mganga ametoa kafara. Zile ndo hazina zenyewe. Huyu mtu hajawahi kutoa, hajawahi kuweka chochote kule. Hebu leta huyu ng'ombe tumkatakate vipande, tukape maskini wale kwanza. Wale maskini, Mungu akujalie, Mungu akujalie. Wanasemaga hivyo, unajua? Angalau tunatunisha kale ka account kule benki.
Of course, maneno yao yanakuwa yanaongeza.
Ehe, sasa pakisha tu namba, nenda baada ya siku 7 uje. Angalau account imeshapoa. Unaenda ku withdraw kiasi gani?
Nakuelewa.
Sisi tunategemea ile initial account aliyotufungulia Bwana Yesu Kristo alayhi salatu wasalam. Initial deposit aliyotuwekea. Kwanza tumeshaikausha. Alafu tunataka tu withdraw. Unatia ATM inadunda.
Tuendelee kuwithdraw.
Tunatia ATM inadunda. Wengi ATM zetu zinadunda kwa sababu account zetu hazina kitu. Tuwekeni.
Dokta, ninafurahi sana kuongea na wewe siku ya leo na nina mengi sana. Mimi nafikiri inabidi tufanye part 2. Kwa sababu part 1 I'm telling you bado haija. Sijisikii nimeshiba vizuri. Umeongea kuhusiana, nataka nikurudishe nyuma kuhusiana na kutoa yale mavumbi, yale majivu.
Yes, yeah.
Na umesema yanauzwa dola laki ngapi?
Kwangu mimi nitakuuzia dola 300,000.
Dola 300,000.
Yes.
Lakini kama ni dola 300,000 na kwenye neno wameshaelezea vitu vya kufanya, kwani mimi siwezi kwenda na kujitengenezea mwenyewe?
Ehe.
Ushaniambia ng'ombe mwekundu, mimi nishamjua ni ng'ombe wa brown. Nikienda nikafuata yale yote, nikijitengenezea mwenyewe sitaweza kusaidika.
Yes.
Kwa nini nije kwako ninunue?
Tena swali zuri sana.
Yeah.
Iko hivi, Biblia imenyoosha kila kitu.
Well.
Ukichukua ng'ombe wako ukatengeneza hivyo, huhitaji kumlipa yoyote. Na mimi ukiniambia Dr. Mwaka, naomba unisaidie, nataka nifanye hizi process, lakini nahitaji mtu ambaye ameshawahi kuzifanya ili anisimamie nisikosee. I won't charge you anything.
Wow.
Nitakusimamia mwanzo mpaka mwisho. You pay me nothing. Hata mafuta ya gari yangu utalipa mwenyewe.
Na hata kama uko Arusha, Dodoma, nitapanda ndege mwenyewe kwa sababu najua I'm helping people so that they can help others. Mimi wale watakaosema asante kutoka kwako, Mungu, mimi hazina yangu itaendelea kujazwa. Siku ya withdraw sipate shida.
Sawa.
Lakini kama unataka mimi nikufanyie, then you have to pay me for my time. What do you say?
Mbona ni hela nyingi sana hizo? Yani ndo, yani no, I'm honest.
Are you
And like naona dola laki ngapi hizo?
Ngoja nikwambie sasa, kuna vitu viwili.
Ah, that's a lot of money.
Kwanza, you don't know its worth. That is why unasema ni hela nyingi sana. Ungeonjeshwa kachembe tu, yani ningesema nikutafutie mtu ambaye ameshawahi kuyanunua huku anakoyanunua, sawa eh? Halafu akachota kidogo tu akatia kwenye maji ukayatumia, halafu ukaona yatakayotokea, ungesema hii 300,000 wanauza very cheap.
Nimekuelewa.
Sema ni siri ambayo mnafumbwa. Watu wanaofanya haya hawasemi, anataka ajisifie tu ni yeye, Mungu ni Mungu, ni Yesu, ni Mtume Muhammad, lakini kumbe kuna anayoyafanya na anasema ni Mungu kweli, sababu yale si mafundisho ya Mungu.
Kuna kitu anakifanya.
Kwa mimi ukitaka kuchukua kwangu, maana yake you have to pay for my time, ku prepare, niache vitu vyote, niamwache mke wangu, niende nje ya mji, nijenge hema, nitafute huyo ng'ombe, nijiridhishe kwamba hajawahi kutiwa nira, nitafute mti wa mwerezi.
Yeah, bwana.
Unajua miti hiyo inapatikana wapi?
Hapana.
Zaidi inapatikana Cuba. Kitaalamu, kisayansi, mwerezi unaitwa Citrus atlantis, ambao unapatikana zaidi katika misitu ya Cuba. Kwa hiyo unaniambia una visa, ticket, niende Cuba na kuletea mwerezi. Halafu unanipa shilingi ngapi? Si? Kwa kifupi ni hivi Lilian, if it was that easy, sio people tu, hata Yesu hapakuwa na sababu afie msalabani.
People wangefanya.
If it was that easy, why the hustle? Why misumari? And you want it easy? It doesn't have to work that way, Lilian.
Nimekuelewa.
If it was that easy, pasingekuwa na hizo hustle zote. Lakini shida ni moja, alikuja kutufundisha kwamba kuna hustle. Ile ni alama na ishara na mafunzo kwetu kwamba kuna hustle. Unamtaka Mungu, kuna hustle. Hustle iko wapi?
Sio rahisi.
Ikane nafsi yako mwenyewe kwanza, unifate mimi. Hustle iko wapi? Kauze kila ulicho nacho, ugawe vyote, unifate mimi. That is the hustle.
Kasatana
Kwa nini hakusema haina shida, mimi Yesu niko hapa, ndio rehema mwenyewe, twende? Why? Why ampitishe mtu kwenye hustle kwamba kauze kila ulicho nacho kwanza, halafu uje? Why the hustle? Lilian, ask yourself, why the hustle? If it was that easy, why the hustle?
Yeah. Yeah. Ni thamani.
Haya, naambia katika watumishi tunaojua, mashehe na wachungaji, wangapi walishawahi kuuza vitu vyao vyote wakamfuata Yesu walipopokea wito? Maana mimi nashukuru na vijana wengi ambao nazungumza nao ambao wanapokea maono.
Ni watumishi.
Unamtazama ambaye maono unaweza kuyabeba, na wewe unamwambia uko tayari kujikana nafsi yako? Niko tayari kweli. Haya, njia ya kwanza, kauze vitu vyako vyote, tuanze upya. Sasa ndivyo hivyo, kwa sababu vile vitu vipo vingi vyenye ubatili ndani. Huwezi kushikilia haki za watu wengine huku unatembea na maono ya Bwana Mungu. It doesn't work that way, Lilian. Lakini wangapi wameshasikia ameuza vitu vyake vyote? Alikuwa na magari yake ameyauza yote, sasa amekwenda msituni, amekwenda kijijini, kajenga kanisa la miti au msikiti wa miti, ameanza lini? Who are we lying to? Tunamdanganya nani? Mungu. Kwa hiyo niweke hivyo kwamba ifike mahala tunapozungumza damu ya Yesu tuipe heshima yake.
Tumane. Basi.
Hebu tusilete utani kunapozungumzia vitu vikubwa kama hivyo. Mimi nyumbani kwangu hakuna mlinzi. Kwa nini?
Yupo anailinda.
Yupo anayelinda.
Yeah.
Yupo anayelinda. Kwa sababu najua mimi imani yangu ni dhaifu. Siwezi kudanganya kwamba mimi sisemi uongo, kwamba siteti, kwamba sisengenyi, nafanya na natubu kila siku, lakini kwa sababu imani yangu bado ni dhaifu. Mimi nyumba yangu inalindwa na watu wao. Nyumba yangu inalindwa na fimbo ya Musa na pete ya Suleiman. Simple. Na sio ushirikina, kwani fimbo ya Musa alitoa wapi?
Alipewa na Mungu mwenyewe.
Mimi gari yangu inalindwa na fimbo ya Musa, inalindwa na pete ya Suleiman. Tosha. Na sio kwamba nimejitolea, nimetoa kwenye Biblia na it works. And if you don't believe, wewe si na baba yako, shangazi yako, mjomba wako Mwanga, mwambie mje naye kwanza siku moja nyumbani kwangu, alafu muone mtakachokiona. Very simple.
Ewe matano basi.
Au wewe si mwizi, si ni jambazi mzuri sana. Do it, just go try. Njoo nyumbani kwangu ujaribu kuja kuvunja. Then kikitokea ukahadisia na wenzio. It works. The Quran works, the Bible works. The issue is watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Dr. Mwaka, hebu tunywe maji kwanza. Na swali la mwisho kuuliza. Oh my God, this is hard talk. This is hard talk. Fimbo ya Musa mwanangu, mimi nakuja kuichukua. Fimbo ya Musa utanikatia japo kipande. Tuje. Yaani nitakuja japo kipande dokta, unipatie tu ile fimbo. Swali la mwisho ambalo liko nje ya Hard Talk. This is Hard Talk, ladies and gentlemen. Niko na Dr. Mwaka. I love this man so much because of his knowledge. Wengi huwa wanamuelewa kwenye sehemu fulani, lakini mimi nashukuru Mungu amenipa uwezo wa kumuelewa kwenye engo nyingine tofauti kabisa, na ukikaa naye chini unaweza ukapata vitu vingi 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 sana. And don't know if he gives up his number, but if you have access to meet him, please go meet him. Mimi ni mtumishi wa Mungu, I learn so much from this man. So you do the same. Doctor, ukiwa kwenye ndoa, ndo tunamaliza hivyo kipindi sababu ya muda.
Naam.
Naona vijana wangu nyuma ya kamera kina Robert wana mind time. Ukiwa kwenye ndoa, umeolewa, umeoa, ukimpenda mtu mwingine nje ya ndoa, ina maana una tabia mbaya kama mwanamke au kama mwanaume, ina maana wewe ni player. Yani my question is moyo, yani pale ambapo unasema I do, unapokwenda msikitini, unapokwenda kanisani na kusema I do, mimi nimekubaliana kuwa na mzee Juma kwenye shida na kwenye raha. Does it mean moyo wako unafunga kwamba uruhusiwi kupenda tena, au unaweza ukapenda tena lakini unajilimit kwa sababu uko kwenye kifungo au kwenye agano la ndoa? Sijui kama umenielewa.
Vizuri sana.
Yeah. Naomba unijibu tafadhali.
Unajua kuna theory inasema mwanamume hawezi kuwa mwanamume bila mwanamke.
Ndio.
Kama mwanamume hujapata tests kutoka kwa wanawake, hujawa mwanaume bado. Yaani huwezi kutuambia wewe ni mwanamume. Sijui naeleweka vizuri.
Sana.
Na mwanamke the same. Kama hujapata challenge za mwanamume, hujawa mwanamke bado. Najibu nasema hivyo kwa sababu gani? Acha nijibu swali lako moja kwa moja. Kama hakuna dhambi, pasingekuwa na kwenda mbinguni. Dhambi ni kipimo cha kwamba kweli imani yako itabaki pale. Sawa? Kama ukiwa umeolewa na mume mmoja, nafsi yako ikafunga isitamani kwengine, hakuna sababu ya wewe kupewa reward kwa kudua kwenye ndoa yako. Nafsi yako lazima iendelee kuwa tested ili useme nililishika agano la ndoa. Mwanamume hali kadhalika, ukiingia kwenye agano la ndoa, lazima nafsi yako iendelee kuwa tested ili upate reward kwamba ulidumu kwenye agano la ndoa. Ni sawasawa na mwanamume anasema mimi sio mzinzi, wakati anaishi jamii ambayo haina mtu hata mmoja.
Yeah.
Okay, ungekuwa mzinzi ungezini na nini?
Unajilindaje? Yeah.
Ungezini na mti. Umenielewa? Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba mwanamke kupenda mtu mwingine, unaweza ukapenda mtu mwingine, lakini kuamua kwenda kutoka na mtu mwingine, hapo umevunja agano kubwa sana la Mungu.
Hiyo ni kosa lingine.
Mwanamume hali kadhalika kupenda mtu tena, sisi ndo balaa, sisi tunapenda sana yani ndio iko hivyo. Sisi tunapenda sana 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 sana, kwa sababu sisi mapenzi yetu yamechanganywa na tamaa. Tunatamani wanawake, tunatamani wanawake waongezeke. Huo ni ukweli. Wanaume wakisema hivi, unajua mbele ya mke wako utakataa, tukiwa kijiweni tunapigana tano bana, uliongea ukweli. Kujizuia ndio kipimo chako, kwamba mimi na mke wangu mmoja kwa mujibu wa agano la imani yangu natakiwa nibaki kubaki na mmoja. Nimetamani mwingine lakini koma we. Nimetamani mwingine koma we. Unavyojizuia ndio unavyoweza kupata ujira mkubwa zaidi. Kwa sisi Waislamu, mimi nimeruhusiwa wanne. Unajua kila engo iliruhusiwa cha kwake au hujui?
Naelewa, nasikia.
Wakristo wenyewe waliruhusiwa wapige maji, wanapiga maji fresh tu. Tena wakati mwingine hata unaweza kuona mapadri wanakunywa. Yaani ila kuoa hawaoi. Sisi tukaambiwa pombe usisogelee, ila wake wanne. Kwa hiyo kila jamii, Wayahudi wenyewe kuna vitu vyao waliruhusiwa, kuna walivyokataza. Kila kimoja ambacho Mungu aliruhusu na alichokataza ana makusudi yake. We don't need to judge him. Wewe umechagua upande gani? Umechagua Chadema, fuata Chadema na utahukumiwa kwa Chadema. Hakuna Mkristo atahukumiwa kwa mafundisho ya Kiislamu. Hakuna Muislamu atahukumiwa kwa mafundisho ya Kikristo. Ila wewe Mkristo, wewe sio Mkristo, utahukumiwa kwa mafundisho ya Kikristo hayo hayo.
Ya Kikristo.
Kama haukuyafuata imekula kwako, ukiyafuata fresh. Kwa hiyo mimi nikimtamani mwanamke mwingine nikamuoa, sijavunja agano. Nikitimiza wanne nikatamani mwingine nikaoa, nimevunja agano la imani yangu.
Nimetamani mwingine, nimeenda kuzini naye, nimevunja agano la imani yangu. Lakini kupenda na kutamani kuna bakiebo kama kipimo cha je, unapimwa utaendelea kulitunza agano lako? Sijui kama nimejibu swali lako.
Nimekuelewa.
Utapenda tu na utatamani tu, lakini kwenda to take action, that is where the problem is.
Kwa hiyo sio shida, yani it's not Nimekuelewa.
Get tested and pass the test. Get tested and pass the test. And that is where you deserve the reward. That is how it works.
Wow. This is Hard Talk, ladies and gentlemen. Lilian Mwasha ndio jina langu. Naomba tukutane tena wakati na muda kama huu. Nitakuwa na part 2 ya Dr. Mwaka. Dr. Mwaka, do you want to give your number out? Because it's crazy. It's wicked. Yani unajua nimejifunza mambo mengi na najua kuna watu hapo chini watakuwa wanasema, "Lilian, we need him, we need him, we need him." So maybe if you give out your number.
Labda nitoe kwa ajili ya this is very private number and for very private issue, but please do not abuse this number.
Sawa.
Please, please, please do not abuse this number. Ukinipigia nipigie kwa kuomba ushauri, mwongozo. Nitakushauri, nitakuongoza, lakini isiwe vinginevyo. Unaweza kunipata kwa namba 0759 100 200. 0759 100 200. Na hii ni exclusive Lilian. Namba zangu za Foreplan International ni 100 100.
Nazijua. 100. Nazijua.
Hizi ambazo huwa ninatoa spiritual guidance na spiritual consultations na spiritual help, hii namba yake ni 100 200.
200.
Ukipiga 100 200 uwe na spiritual issue, unahitaji ushauri au mwongozo au msaada. Lakini tukubaliane, ukitaka majivu ya farakano tengeneza mwenyewe. Mimi njoo nikuongoze jinsi ya kutengeneza. Ukitaka fimbo ya Musa njoo nikufundishe jinsi ya kuitengeneza.
Lakini mimi
Ukitaka pete ya Suleiman njoo nikufundishe. Tena njoo na Biblia yako kama wewe ni Mkristo, na kama ni Muislamu njoo na Korani yako. Tutafuata taratibu yale maelezo, utatengeneza na itafanya kazi. Let me tell you one thing, it works. It has been working and it will ever work. Mungu hajawahi kudanganya hata siku moja.
absolutely.
These things works. Shida ni kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa. I love you so much. Endelea kufuatilia Lilian Mwasha ndio jina langu. Tukutane tena next time. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.